Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Poa.
Shwari?
Shwari kabisa. E bwana, umeona?
Nini iko?
Ah, si huku kwenye mitandao.
Kuna nini?
Tarehe 16.
Ah! Niko mbali kinoma yani.
Ah, wanangu nazingua kweli.
Sio poa.
Ehe, hebu niambie wewe umeona nini huko?
E bwana, ili jambo la kitaifa ujue hili. WBO hii.
Eh.
Kanda wa Afrika huu.
Halo.
E bwana. Sasa mchongo na usimamia nani huu?
Mchongo wanasimamia PMBet. Nao ni moja kati ya wadhamini, na unajua kabisa PMBet hawezi kuweka sehemu ambayo ya kiolela olela.
Kiolela olela.
Unajua sisi ni matajiri bwana PMBet.
Ndio.
Na sisi pia ni moja kati ya wadhamini.
E bwana, labda kuna mtu ambaye alikuwa hafahamu. Tarehe 16 Novemba siku ya Jumamosi kutakuwa kuna tukio moja kubwa sana, tukio moja la Kinyamwezi sana, alafu watu wenyewe waliweka hela ni wa Kinyamwezi kinoma noma. Tarehe 16 anashuka pale dimbani. Mchezo wa masumbwi utapigwa pale katika dimba la Warehouse Masaki. E bwana, mimi kama the real Betha siwezi kukosa. Sasa tukio lenyewe bwana linafanyika kwenye ring Warehouse Masaki.
Na unajua watu wa Masaki haswa ya house wanaga matukio madogo hata kidogo. Kwani safari hiyo wamekuja na nini?
Bwana kwanza sio kwa sababu mchezo wa masumbwi unakuja umevaa kishamba shamba. Sehemu ya Kinyamwezi, pambano la Kinyamwezi, wadhamini wa Kinyamwezi. Au vipi Zu?
Tutakuwa na Hassan Mwakinyo.
Anapambana na nani?
Hatujui.
Anatokea wapi?
Hatujui.
Cha muhimu wafanyaje?
Waende kule PMTV tuweze kuwapa update zetu za kila siku. Na sisi tarehe 16 tutakuwepo.
Kwani Mwakinyo mwenyewe anatoa lini?
Ah, anatua leo saa 1 usiku.
Acha bwana. Saa 1? Inamaanisha leo.
Leo hii ninapokuambia sijui uko wapi, uko Unyamwezini, kwa sababu unajua yule mtu wa kujifuafua yule.
Anatokea ughaibuni huko.
Ughaibuni huko sijui Mexico, sijui Marekani. Unajua yule mtu sio mtu wa mchezo. Mwakinyo mtu fulani hivi, mtu wa maandalizi.
Mtu wa maandalizi.
Na jambo lake anakuwaga hana jambo dogo. Yaani ukimwingia tu kwenye 18 zake anakuosha.
Ndio. Anakuosha. Yaani kiufupi ni kwamba ukija bila gadi anakupa wastani kwa idadi.
Na usipokuja bila Aya.
Sasa mchongo uko hivi, baada tu ya kutua pale airport siku ya Ijumaa, kesho atatua pale kwenye ring pale Warehouse Masaki kwa ajili ya kupima uzito, maweight, manini. Tunaelewa pambano la Kinyamwezi hilo.
Mimi nakuelewa mwanangu, kikubwa tu ni Watanzania tu tokee kwa wingi twende tukamsupport Hassan Mwakinyo, Mtanzania mwenzetu, au sio?
Yeah man.
Na sisi PMTV tutakuwepo.
Na update zinaanzia sasa hivi muda huu hapa mpaka pale mwisho wa pambano, mchezo wa masumbwi, mkanda mkubwa WBO. Wewe unashindaje kutokea Warehouse Masaki? Bwana Zuu, mistaki bwana.